Tunafungua milango ya
Lazima tujenge benki yetu, tuimarishe benki yetu kwa kujenga benki of the future. Sasa maana ya kujenga bank of the future ni tukasema kujenga bank of the future, tunavyoona ni kweli kwamba simu ya mkononi ndio itakuja kuwa ni sehemu au ni kifaa ambacho kitamfikishia Mtanzania popote alipo huduma zetu kwa urahisi zaidi, na haitamnyima kuja kwenye tawi, lakini inaweza ikamfikishia 90% ya mahitaji yake kwenye simu. Mwaka huu ni mwaka wa digital transformation journey. Ni mwaka wa kuanza safari. Tumeanza safari ya kubadilisha mifumo ya kutolea huduma, kufikishia huduma mteja wetu kwa kutumia njia ya kidijitali na hasa simu hizi za mikononi. Kwa hiyo tunapoanza hii digital transformation journey ambayo tumeanza kweli, ukienda kwenye tawi sasa hivi hapo chini utakuta kuna vijana wamesimama pale wanakwambia unataka kufanya nini hapa? Nataka kuchukua pesa. Twende nikuonyeshe mahali pa kuchukulia fedha ambapo ni rahisi, unachukua tu mwenyewe. Kwa hiyo wanakupeleka kwenye digital platform, aidha kwenye ATM au watakuonyesha kwamba unaweza ukatumia ukazihamisha kwenye akaunti yako, ukaingiza kwenye simu yako, ukaanza kufanya transaction na kadhalika. Kwa hiyo wanakuwezesha utumie huduma zetu kielektroniki zaidi. Sasa leo tunazindua hii account. Simu account kama nilivyosema kwa kifupi, vitu ambavyo vinapatikana kwenye simu account ni hiyo simu, ni hiyo account ya vikundi ambayo ni very specific, iko tailor made, inapofunguliwa inafunguliwa kwa kufuata na kuzingatia matakwa ya kile kikundi, kwamba ni huyu anaweza akaoperate akachukua, na huyu anaweza, na wewe ukiingiza unaweza ukatoa, na kama utatoa usitoe zaidi ya ile ulioingiza na kadhalika. Ipo hiyo moja, lakini kutakuwa na uwezo wa kuwa na account ya kawaida ya saving, normal saving account ya kwako mwenyewe kwenye simu account, na hiyo simu account ndi unaifungua kwenye simu account hii, kwenye hiyo mobile phone yako, simu yako, wewe unaletewa account, unaambiwa hii ndio account yako. Ni kama ile namba yako ya simu, lakini itakuwekea extra nani digit ya ili uweze kutofautisha account yako na ile simu yenyewe kabisa. Kwa hiyo itakupa account yako. Na hiyo account unaweza ukaweka fedha, unaweza hata ukafungua account yako ukasema hii account nataka iwe ni ya fixed deposit, unaweza ukafungua account ya muda. Unaweza, kwa hiyo ni account za deposit unaweza ukafungua za aina yoyote unayotaka.